Kwa mchezo.
Asante sana nashukuru.
Bwana, tuambie namna ambavyo dakika zote 90 zilikuwepo kiufundi kabisa. Mmetoka sare ya 1-1 dhidi ya under 17, Yanga under 17.
Game haikuwa rahisi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata pointi moja ambayo ni pointi moja positive sana kwetu. Ukiangalia toka tumeanza ndio sisi ndio timu pekee ambayo hatujapoteza mchezo. Mpaka sasa hivi ukiangalia unbeaten ya mpaka sasa hivi tumecheza mechi saba, tumeshinda mechi tano, tumedraw mechi mbili.
Unbeaten.
Na pointi za leo zilikuwa za muhimu sana kutokana tulikuwa tunacheza na mtani ambao ni moja ya timu ambayo inatufuatia nyuma. Kwa ushindi wa leo, pointi moja ya leo itatupa morali sana kwa mechi zinazokuja.
Ndio. Nyinyi mpaka sasa hivi mmezungumza vizuri ni unbeaten, lakini ukiangalia katika mchezo wa leo kuna muda mlikuwa mnaonekana mnacheza kwa tahadhari kubwa sana, kwa sababu ukiangalia kwenye kipindi cha kwanza hamkutengeneza nafasi nyingi sana kuliko mpinzani wenu. Mpinzani wenu alipata goli, lakini pia aliweza kupata chance kadhaa, lakini kipindi cha pili mkaweza kurudi katika ubora. Ilikuwa ni plani yako kuanza namna ambavyo ulianza?
No, naweza kuzungumza mpira hujui ni situation. Kuna muda kwenye kipindi mpira unaweza kuwa wapinzani, kuna muda mpira unaweza kuwa wako. Kwenye kipindi ambacho muda walikuwa ni wao walifanikiwa kupata goli, lakini nashukuru Mungu kipindi cha pili kilikuwa chetu tukapata goli. Lakini ukiangalia game asilimia zote 90 domination sisi tumefanya kubwa kuliko mpinzani wetu, na ndio kitu ambacho tunakifanyia mazoezini kila siku. Yaani kitu cha kwanza ambacho tunakifanya mimi na wachezaji wangu, tuwe tuna uwezo wa kudominate mchezo. Ukiwa na uwezo wa kudominate mchezo, maana yake asilimia 75 unaweza kuwin game. Lakini ukiangalia hata first half tumekosa nafasi ambazo ni kila nafasi, lakini yote kwa yote tutarudi uwanja wa mazoezi, tutaweka sawa, tutakuwa bora zaidi.
Umepata goli dakika 93 coach, manake almanusura leo ungekuwa ndo unbeaten yako, watu wanaenda kuitengua. Kitu gani ambacho unaweza kusema?
No, yani naweza kusema football kwanza ni dakika mpaka mpira uishi.
Ndio.
Umenielewa? Sasa unaposema dakika 93 dakika ngapi, maana yake football goli inapatikana dakika yote.
Ndio.
Na kwenye game plan mimi tumetanguliwa, lakini mimi kwa wachezaji wangu tutulie, tutulie, naona wameweza kunisikiliza. Mimi na kauli mbiu yangu waga naizungumza kila siku kwa wachezaji wangu, always zero pressure. Haijalishi tunacheza na nani na nani, pressure zero kwenye mazoezi yetu, hata maisha ya nje. Wachezaji wangu kila siku nawaambia pressure zero. Mimi naona zero pressure ndio imetufanya pia tupate alama katika mchezo wetu wa leo.
Ndio, upo kileleni na mshindani wako ndo ambaye umecheza naye mmegawana alama moja, lakini akiwa na faida ya mchezo mmoja mkononi. Hata kama atashinda unakuwa unamwacha kwa alama moja. Target ni ipi sasa kuanzia hapo?
Toka mwanzo, toka nimeipokea timu, target ilikuwa ni kuchukua ubingwa. Kwa sababu mimi kama coach siwezi kusema naenda kushiriki. Target ni kuchukua ubingwa. Na mazoezi na programu zangu zote ninazofanya na vijana wangu ni za ubingwa. Sifanyi kwa sababu tunaenda kushiriki, na kama unavyoona timu ya ubingwa inaonekana tu. Kama toka tumeanza mwanzo wanatufuatilia, wanaona kabisa timu inavyo flow inaondoka moja mbili tatu hivi. Kwa hiyo target za timu ni kuchukua ubingwa.